Time uliachana na ex wako ulimuombea mambo magani? You know guys, mkiachana tu hivi na mtu yani unaombanga namba kubwa, hakuna mtu anaombeanga mtu kitu kizuri, eh? Mpaka wengine wanaombeanga mtu aende agongwe na gari, mwingine anaomba mwingine akuwe wazimu, mambo mingi, mambo baya baya, eh? Mwingine anaombea mwingine asote. So there is this couple ilikuwa yani ime raise pale TikTok, watu wengi sana walikuwa wanawapenda na walikuwa wana inspire sana watu kuona this couple walikuwa HIV positive. Watu wengi sana waliwapenda sana cause you know they have already come out and express their status. I'm talking about Bena Softy na Violet Mukambana ama Vayo. Watu wengi sana wanawajua pale TikTok cause hawa ni watu wenye hawafichangi status zao za ukimwi, yani walikuja direct na wakasema, wakaambia watu kuwa sisi tunameza dawa. And guys, mimi nakumbuka Violet Mukambana wakipatana na Bena Softy and wakakuja kwa social media wakasema wanapendana, wakasema about their status. Watu walikuwa wanajua status zao before, but sasa walisema okay, sisi status zetu ziko hivi and we have seen it's good, tukue pamoja tupendane and see how life will go. So watu waliwapenda sana, mnajua tu kwa social media watu wakasupport sana their love. Wamekuwa na a big supportive system regarding their status, na pia ujue ni watu wenye wamekuwa ma celebrity, yani ni watu wenye wamekuwa wamejulikana sana, although watu wengi wanasemanga kuwa Violet Mukambana hakuwa anajulikana sana, but the moment walipatana na Bena Softy, watu wengi sana walimpenda sana na wakamkubali. So guys, mnakumbuka Bena Softy alikuwa sana anasuffer sana pale kwa mtandao. Nakumbuka watu wakimchangia pesa ya nyumba, pesa ya vyombo, mambo kama hayo. That means watu wa TikTok walimuonyesha upendo, wakamshikilia mahali waliweza. Venye tu wali move in together na Violet, watu wakawapenda zaidi na wakakuwa wanawasupport sana. So Violet amekuwa akichapa biashara, ni mwanabiashara, naonanga akiuza manguo na ako na biashara zingine and nasikianga akisema ameajiri hata watu, that means ni mtu mwenye at least ako well up. So venye walipatana na Bena Softy pale wakapendana na watu wakawakubali sana, but after I think maybe almost 2 years, kukakuwa na ile Bena Softy alikuwa anakatia msichana wa nyumba and hiyo kitu ilimuuma sana Violet, kwa sababu Violet anasema yeye ndio alikuwa breadwinner na yeye akiwa pale kwa ile nyumba ndio alikuwa like the man of the house, na alimpenda sana Bena Softy bila kitu ndani yake, bila kumwangalia sura yake, bila kumwangalia mahali ametoka, alimpenda sana. So kusikia alikuwa anaachwa kwa nyumba, Violet anarauka 5 anaenda pale Gikomba kuchukua manguo, anarudi kwa nyumba, msichana wa nyumba anamwambia bwanako aliachwa akinikatia, akiniguzaguza matiti, akiniguzaguza matako. Hiyo kitu ilimuumiza sana Violet, to an extent ya kukuja kuachana. So venye waliachana, Violet alisikia vibaya sana kuona yeye alimpenda sana sana Bena Softy na akakuwa pale anajaribu juu chini aone wanakula na wanakunywa. Na yeye Bena Softy anabaki tu pale kwa nyumba, lazima akuwe na wifi ndio aingie TikTok and providing for him maybe zile gift zenye atapewa TikTok. Hakuna kitu ingine alikuwa ana provide in that house, ilhali Violet ndio alikuwa anang'ang'ana kama mwanaume. So hiyo kitu ilimuuma sana, na after kukaa kama amevumilia, ikakuja sasa ikajulikana wazi kuwa Bena Softy alikuwa anataka huu msichana ile ya ukweli, regarding his status. So Violet aliamua kutoka, guys, na ile time walikuwa anaongea, akipack vitu, hata Bena Softy alikuwa live, akamwambia toka uende, toka uende. Akamwambia mimi hata sikupendi, sina haja na wewe, mambo baya baya. So Violet alisikia uchungu sana guys. Hiyo life yani ilikuwa something that hata ukikuwa pale utafeel, no, ni uchungu, ni uchungu. Violet vyenye alifukuzwa kama umbwa, although hata alikuwa na pack Huyu jamaa angemwambia I'm sorry, okay, it happened but I'm very very sorry, it will never happen again. At least ufeel amefanya, umefanya nini, amerudi chini. But yeye instead ya kurudi chini na anajua ako na makosa, anajua amekuwa akikatia msichana wa wenyewe, aliruka juu akamwambia enda, unafikiria wewe ndio umebeba maisha yangu, just go. Unaona, so hakurudi chini, ile kiburi ikamwingia sana. So Vayo alitoka na yeye mwenyewe anasema kuwa alimuombea mambo mabaya sana. That time walikuwa naachana, hata akamwambia you will suffer, akamwambia atasuffer sana and vyenye waliachana, mtu akaenda zake, mtu akakuja akaongea maubaya za mwingine, maubaya za mwingine, na ikakuwa hivyo, story ikaenda ni kama inaisha. Although watu wamekuwa tu wakisema Bena Softy vyenye uliachwa, unajua aliachwa, Violet alihama na vitu cause yeye ndiye alikuwa amenunua vitu pale kwa nyumba, so alihama na vitu mingi sana, so Bena alibaki ni kama hana kitu pale kwa nyumba. Jamaa wenyewe akaanza kusuffer, maisha imemgonga. Watu wenye walikuwa wanakula vizuri saa hizi ndio wao wanakula vibaya. Watu wengine wakamchukia sana, wakachukia sana Bena Softy, wakamwambia we ni mjinga. Mungu anakupatia na mwanamke who is very very hard working, mwanamke mwenye anajituma, ana make sure mnakula na mnakunywa na unaishi maisha mazuri ha? Na wewe unaenda kumfanya hivyo, na instead of apologizing to her ile time umepatikana na scandal, kazi yako ni kumtukana ukimwambia toka uende, hata sikupendi. Unaona ile kiburi, watu walimchukia sana. So zile gift zenye watu walikuwa na mgift pale akakuwa hazioni tena. Of late ameambia watu kuwa ameenda ushago, maisha ya Nairobi imekuwa gumu sana, but akasema kuwa ana hope everything will be okay. So Vayo alikuja kwa mtandao and this is what she had to say about venye alisikia hiyo story. Sikizeni.
Nilimwambia my friend, utateseka, you will suffer. Aliona kama aliniambia mimi sio Mungu, alisema mimi sio Mungu, acha ateseke huyu, atarokota mapepa. Trust me on this, atarokota papers, trust me. Ndio mtajua mimi ni mchawi na mimi sio mchawi, kumbe ni Mungu. Atarokota makaratasi, atalala kwa mtaro, kwa barabara, atakula mabaki, atakula zile machungwa zenye zimeoza kwa barabara. Trust me, vile tu niliwaambia, vile tu nilikuwa nasema utateseka, saa hii nini na happen? Sawa, saa hizi ninasema with a lot of courage and confidence, atarokota makaratasi.
So guys, that is Violet Mukabana anaambia Bena Softy. Hii si ya kitambo, hii ni ya juzi venye alisikia Bena ameenda ushago. Na yeye akasisitiza akasema, akaongezea akasema kuwa Bena atasuffer na atanini mambo mabaya. So venye watu waliona hiyo, watu walisema kuwa Bena Softy have already suffered. He have already suffered, na watu kweli wameona anasuffer, na pia yeye Violet anaona kweli Bena Softy amesuffer. He is suffering in now. Venye alimwambia that time na akasuffer, hata saa hizi anasuffer. So venye alisema hayo maneno, after that watu walimtukana sana, watu walimuongelelea vibaya sana, wakamwambia hapana, even if he have suffered a lot, mwache muombee Mungu sasa ambariki. Maybe kuna time utakuja umuhitaji, you never know. So watu wakakuwa wanamwingililia sana. So venye watu walimwingililia sana, na pia yeye akaenda akalala akajifikiria, Violet aliona ni vizuri akuje aombe Bena Softy msamaha na akamwomba msamaha. Venye alimuomba msamaha akasema, and in top of that I will give him 50K Kenya shillings, atampatia 11 up to 50. Ex wako, ex wako. Ni wangapi wako na maex kama hao my friend? Ah? Ni wangapi mko na maex kama Violet? Imagine Violet ana offer 50K, anamuuliza kama unataka nitakupatia hiyo 50K, na kama kuna mahali pengine nitaweza kukusaidia I will be ready to help you, na si ati nakutaka. Alisema kuwa saizi uko na mbaba anampenda sana, but anafanya hivyo out of good heart.
Akasema kuwa alikaa akajifikiria na akaona hakusema vizuri. But acheni niwaambie, Violet saa hizi Mungu amemuonekania. Guys, nimeona juzi hata amenunua nyumba. Amenunua nyumba Violet. Huyu msichana anakuanga mpaka na gari. Ha? Mungu amembariki sana. Mungu amembariki sana sana. Na huwa anauza sana guys. Huyu msichana huwa anauza sana nguo. Cause yeye ako na taste ya manguo, huwa anajua kuchagua. Akienda pale ananunua madresses smart smart, especially zile za kwenda events. Ukitaka hizo dresses za kwenda event zenye ziko cheap, usishinde ati kwenda kununua dress ya 20K kama ile ya Hannah Benta. Hizo za 20K Violet Mukabana anakuanga nazo. And then pale kwa page yake mfuate hapo TikTok, na yeye atakuzia 1200 instead of wasting 20K za mtush. Na anajua taste. Acheni nikwambie, huyu msichana ako na taste, yani anachagua manguo smart smart. So watu huwa wanamnunulia sana, na anasema kuwa ako na biashara zingine na ameajiri watu, ako na pesa, ako sawa, hata amenunua nyumba. So Bena Softy hapa, hebu msikizeni.
Mnanisikia? Mnanisikia? Mimi nataka kusema hivi. Niliona mliambiwa mkuje mniambia, ambieni Violet Mukabana, I have nothing against her. Guys, taking money is one thing, but forgiveness should be from the heart. You know, I am not suffering because of whatever happened to me na Vayo. It happened. Myself nilimuuliza forgiveness. Nikamwambia Vayo, nimekuja. Nikijua tu tulikosana mimi na yeye. Sijui kwa nini.
Bena Softy, usitudanganye. Ile time mlikuwa na Vayo huku una suffer. Huku una suffer. Let me tell you guys. Acheni niwaambie, Mungu akiwa mbinguni, acheni niwaambie, anaonanga, anaona juhudi zako, anaona. Let me tell you guys, unaona ukiachana na mtu na wewe ndio umemfanyia mabaya, let me tell you guys, you will suffer. Na kuna wale watu wenye huwa wanalilia Mungu. Huyo mtu ameko pale, amejituma, amekuwa faithful kwako kabisa, 100% amekuwa faithful, hajawahi kucheat hata siku moja, anang'ang'ana, ana make sure each and every day mnakula, mnakunywa, anajituma, ana make sure mnakaa mko smart, manguo zimefuriwa, kila kitu iko on point. Ha? Alafu unaenda kumdisappoint hivyo ukitaka kukula msichana wa kazi. Eh? You know, it's something that is crazy. Sometimes men inafaa pia mnafikiria. Ha? Mnafikiria mambo zingine. Imagine huyu mwanamke vyenye anajituma, ana make sure everything is in order. Alafu behind the scene wewe uko pale ni ujinga tu. Ujinga mtupu na hakuna kitu unaweka kwa meza. Mwanamke ndiye anaweka everything kwa meza. Na wewe kama mwanaume uko pale, you are there. You are not providing anything. Hakuna kitu una provide kwa hiyo nyumba. Na kazi yako tu ni kucheat. Why msiachane na huo mwanamke uende usuffer? That's why he is suffering. Na akicheza, akiendelea hivyo, atasuffer kabisa. Atasuffer kabisa. Acha hivyo anasema ati asuffer juu ya Violet, atasuffer kabisa. Kwa acheni niwaambie, nasemanga Mungu kwa hii dunia anakupatianga just one opportunity, a one golden opportunity. Nakwambia, na akienda sana atakupatia na a second golden opportunity. Ukipoteza hizo, my friend, ukipoteza hizo, you'll be nothing. Utaisha, utakula takataka kama vyenye Violet anasema. Utaenda Nairobi kwa mapipa utoe matakataka huko ukule. Yeah. But guys, forgiveness is something good. Acheni tuongee about forgiveness. Lakini nasemanga mtu akikufanya vibaya, usinini kumuombea mabaya. Kama mtu amekufanyia mabaya, instead of kumuua, venye watu wanauana, instead of kumuua, kaa chini, lilia Mungu, umwambie God, I have been faithful in this relationship. Nimekuwa hapa. Huyu mwanaume nimejaribu juu chini, to give him the love, but hivi ndivyo amenifanyia. Mungu tafadhali come through, revenge for me. Kuomba sio vibaya, lakini usiue mtu. But guys, just comment below. Wewe ex yako, ex wako ulimuombea mabaya magani? Ulimuombea nini ex wako? Ni kitu gani ulimuombea? Na kitu yenye ulimuombea ili happen? Because hata mimi Nini sio? Hata mimi kuna mtu niliombea mabaya and he really really suffered. Yaani nakwambia alisuffer. Alisuffer mpaka wakakuja kuniomba msamaha guys, but niliwa forgive and I hope wherever he's doing good. Yeah, 'cause you know guys, I don't hold grudges, I don't hold mambo kwa roho yangu. Usikuwe mtu wa kuhold. Unawaombea tu wakisuffer tu kidogo, uone wamesuffer, usiache wakufe. Unawa forgive. Sasa unasema Mungu sasa waache, let them go. So guys, that is it. Nawapenda sana and see you in the next video. I hope Bena Softy will release again. You know guys, usione umeanguka chini, hata kama maybe ex wako alikuombea mabaya, ukakuwa kama Bena Softy. Usijiue ama ujifanyie kitu mbaya. Just know that kuna kuanguka na kuna kuamka. Na pia always remember to seek for forgiveness. Watu wanafanya mambo mabaya and Mungu huwa anapatia watu another chance. Mungu huwa ana forgive. So it's good to seek for forgiveness guys. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye guys. Much love.